Na tulipofika kwenye tukio tuliweza kubaini kwamba huyu mama ameuawa. Mazingira yalionyesha hivyo, na hatukudhani moja kwa moja kwamba amejinyonga kwa sababu hakukuwa na alama yoyote zaidi ya shingo. Shingo hili ilikuwa imelegea sana, na katika mazingira ya kawaida wakati mwingine mtu unaweza kujinyonga na ukasababisha shingo ikavunjika, lakini si kwa kiasi ambacho sisi tulikuwa tumebaini. Kwa hiyo ilionyesha tu kwamba huyu mama ameuawa, kwa sababu hata mlango ulikutwa umevunjwa. Ni moja kwa moja walimvamia, hata alipojaribu kuwapa hela walipokea hela inayokadiriwa kwamba ni milioni 1 hivi. Waliweza kuipokea hiyo hela, lakini wakadai kwamba bado tunahitaji roho yako, na ndipo walipoweza kumkata na vitu vyenye ncha kali. Kuna mazingira kama yalikuwa kama ya kuchinja, lakini siwezi kuyazungumzia kwamba ilikuwa ni ya kuchinja. Hili ni la wananchi kujichukulia sheria mkononi. Huyu mtu alikuwa amebainika na wakamtuhumu kama ni mwizi kwa namna na jinsi alivyoweza kujiwakilisha, na ilikuwa ni usiku na usiku ulikuwa umepita kidogo. Tunachosema huyu ni mtu ambaye ni nani, ni watu wamejichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo tuna mtu tuliyomkamata katika tukio hili, lakini matukio yote haya ninayoyazungumza, nimesema matukio yale mawili yanafanana na yanafanana, tofauti ni kwa jinsia tu. Yule tukio la Mbogwe ni mwanamke, hili ni mwanaume. Nasema yanafanana mazingira yake ambayo tunayafikiria, ambayo tunayaona katika mwendelezo wetu wa uchunguzi.
Nikapata taarifa kuwa kwamba mdogo wako amevamiwa na vibaka waliokuja tena siku ya Jumapili, ni wale wale waliorudi. Sasa mimi kufika saa 8:30 ndio nikataarifiwa kuwa kwamba mdogo wangu amekufa.
Kwa kweli hayo mauaji yalikuwa ni ya kutisha, ya hatari. Ni hatari sana. Maana hata marehemu mwenyewe ukimwangalia unaogopa hata kumwangalia kabisa, huwezi kutamani hata kula nyama. Nachoomba serikali jamani, naomba tuongeze ulinzi, mfanye ulinzi wa kutosha.